Karibu na jambo mfuatiliaji wa The JoFa Media. Kunako habari za hivi punde, tutajielekeza huko maeneo ya Rutshuru, mashariki mwa DRC, ambako kwa jumla wazalendo 59 walikamatwa Jumatano ya April 12 mwaka 2022 na jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kosa ya kujibizana risasi na vuguvugu la M23 inayoshukiwa kuungwa mkono na serikali ya Rwanda huko Kibumba, mtaa wa Buhumba uliopo katika eneo ya Nyiragongo, Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa sekta ya Operation Sokola ya pili, Luteni Kanali Njike Kaiko Guillaume, ambaye ameonyesha kuwa wazalendo hao wamekamatwa wakiwa na angalau silaha aina AK-47 na wamekuwa wakiishi katika mji wa Goma tangu jioni ya siku hiyo. Eneo hilo limedhibitiwa na jeshi la kikanda Jumuiya ya Afrika, EAC kwa ufupi. Kulikuwa mirindimo ya risasi nyingi kwenye milima ya Nyundo, ameyasema hiyo msemaji huyo wa FARDC, na amefunguka vya kutosha kuhusu kisa na mkasa ya kuwateka wazalendo hao 59.
Avec véhémence les accusations non fondées véhiculées par l'ennemi M23/RDF, selon lesquelles elles auraient violé le cessez-le-feu à Kibumba. Elle considère cependant cela comme étant un jeu de pyromanes sapeurs-pompiers, orchestré de toutes pièces par ceux-là qui ne veulent pas s'inscrire dans la volonté des accords des chefs d'État des États d'Afrique de l'Est. Les prétendus accrochages qui seraient survenus ce mercredi 12 avril 2023 au mont Nyindu, en groupement Kibumba, une défensive ennemie censée être actuellement sous contrôle de la force régionale et qui aurait opposé la jeunesse de ces milieux communément appelés les WAZALENDO au M23/RDF n'engage en rien les forces armées de la République démocratique du Congo. De ce fait, la hiérarchie de l'armée loyaliste, une fois informée, s'est employée à rechercher les auteurs de ces coups de feu et a interpellé 59 personnes de ces groupes qui détenaient avec eux 4 armes de type AK-47, des machettes, des lances et des couteaux. Ne nourrissant aucune ambition de violer les accords des chefs d'État, les forces armées de la République démocratique du Congo demeurent dans la posture de l'observance stricte du cessez-le-feu au regard du processus en cours. Fait à Goma le 12 avril 2023.
Ilikuwa ni ukamilisho wake msemaji wa sekta ya Operation Sokola ya pili ya FARDC Bwana Luteni Kanali Njike Kaiko Guillaume wa huko Kivu ya Kaskazini. Kwa mujibu wa shirika la kiraia kupitia mratibu wao Mambo Kawaya, amesema kwamba jeshi la EAC limewekeza nguvu zao zote kwenye maeneo hayo yaliyoko kwenye matatizo ya vita, ila waasi wa M23 ambao wanashukiwa kuungwa mkono na serikali ya Bwana Paul Kagame ya Rwanda wanazidi kushambulia watu na kuharibu vitu vyao kila siku, hata kushambulia makambi ya jeshi ya taifa FARDC ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mambo Kawaya amealika serikali ya DRC kuongeza juhudi zao ili kukomesha ukosefu wa usalama unaoongezeka katika maeneo hayo. Kwa upande wa raia wa Kivu ya Kusini, hawakufurahishwa na kitendo hicho cha jeshi la taifa FARDC kuwashikilia wazalendo hao wa kundi ya Bwana William Yakutumba toka Fizi, na wakidai kwamba wazalendo wamejitolea kwa hali na mali kwenda kutetea udongo wao na wakiwa wageni huku tarafani Kivu ya Kaskazini. Wameongeza na kusema kwamba serikali na uongozi wa kijeshi wa huko Kivu Kaskazini inahitajika kuheshimu kauli ya rais wa Kongo Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na pia kuheshimu katiba ya nchi inayoruhusu kila mkongomani kutetea udongo wake kwenye kipindi hiki Kigumu. Mmoja wa vijana waishwao huku Kivu ya Kaskazini amefunguka na ameonyesha huzuni alionao kutokana na kuwekwa nguvuni kwa wazalendo hao 59.
Tumeona tena population ya Nord Kivu tushimame na tulamuke, sababu wageni hawezi pia kutuimpose kuinji yetu. Tunajipigania article 63 na government yao yenyewe ilisema kama tujiprendre ya charge, sababu inji yetu isiende kwa mikono ya wanyang'anyi. Lakini tumeona EAC, tumeona wa Kenya, wa Tanzania, hata vile wa Uganda wamekuja na vifaa mrefu mrefu, sababu wazalendo wameenda kupiga M23 mahali ilikuwa imemiliki huko Kibumba, sababu siku zao za kuondoka kudongo wetu zimeisha. Lakini siku zote wanasema dialogue, dialogue, hatujue tutadialogue na nani na watu gani tunafanya nao dialogue, alors que tunajua kani wa étranger ni Wanyarwanda. Sababu gani mkongomani sana nataka kwenda kujipigania? Sababu gani étranger ndio ataimpose government ya Congo kwa kusema iweze kufunga watoto wa inji? Watoto wa inji wameenda kujipigania Kibumba, lakini tumetazama SADC na EAC imekazana mpaka wafunge watoto wa Kongo wenye wameenda pigana Kibumba kwa kusema walibere inji, sababu Goma tunataka kukufa na njala, Bukavu watu wanataka kukufa na njala. Ndio maana tuna mobilize population yote ya Nord Kivu, watoto ya Goma, watoto ya Kongo, tushimame sisi wote mahali kote kwenye unaona EAC anapita, hata pia kutuimpose kuinji yetu. Kamata liibu, piga EAC tembe yake kwa inji yetu, sababu mbona wamefunga watoto wetu wazalendo wenye walikuwa wenda fungula njia Kibumba kwa kusaidia government yetu na kwa kusaidia inji yetu. Ndio maana tunasema article 63 ndio yenye tunaapplique kwa inji yetu, hatutaenda kumikono juu ya nini wanatia sijue banasema kwenye EAC iko government haiwezi kufika pale, ni juu ya nini? Sababu na sisi tunaona sisi watoto wa Kongo wazalendo tunasema hatutaki kusema EAC ndio itie zone tampon kuinji yetu, government yetu haiwezi kukanyanga kwenye EAC haiko. Ndio maana tunaenda tu, watoto wanaenda kujipigania kwa kusema government iende kukamata ile maplace zenye M23 iko hapo na kwenye EAC inaikala, tuweze kulibérer nchi yetu. Population, mumeona wamefunga watoto wetu. Siku tutawaambia mobilisation, tuende barabarani, tusione EAC kunjia. Na hata hivi tunawaambia kama EAC kusikuwa mwenye atatembea barabarani, sababu hii iko balkanisation pure et simple. Aksanti.
Fahamu kwamba kundi ya wazalendo wa Bwana William Yakutumba kutoka tarafa la Fizi, Kivu Kusini, limekwenda huku Kivu Kaskazini ili kwenda kutoa msaada kwa jeshi la taifa la FARDC na kusaidiwa raia waliokumbwa na janga ya uvamizi wa waasi kama vile ADF wa Uganda pamoja na M23 ambao wanaendeleza kutekeleza vitendo vya kikatili na vya kiunyama kunako maeneo tofauti ya huko Kivu ya Kaskazini na Ituri, huko ambako wanaendelea kuua, kubaka, kupora, kuunguza manyumba ya wakahaji na kutekeleza vitendo vingi vya kikatili ambavyo vinaenda kinyume na sheria. Na ni hapa kabisa tunafikia mwisho ya machache tuliyokuandalia. La kwangu jina Banza Alain Tarsise. Unaweza kulike, kusubscribe na kushare channel ya kwetu ukiandika The JoFa Media kwenye ukurasa wako wa YouTube.